Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote pale ulipo, ninakukaribisha kwenye kipindi maalum hiki ambacho ninakuletea mwongozo wa maombi ya Anza Mwaka na Bwana. Ni maombi maalum kwa ajili ya kuombea mwaka huu wa 2024 na leo ni siku yetu ya 22. Katika siku hii ya 22, agenda yetu ya kuomba ni kuomba Mungu akupe macho ya kuona hazina zilizositirika. Mungu akupe macho ya kuona hazina zilizojificha. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 ule mstari wa 44, Mathayo 13 mstari wa 44, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba ambayo mtu alipoiona. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba ambayo mtu alipoiona. Hii hazina ilikuwa imejificha na watu wote walikuwa wanapita kwenye hilo shamba, lakini hakuna mtu aliyeona kwamba shamba lile lina hazina. Hata mwenye shamba mwenyewe hakujua ya kwamba hilo shamba lina hazina. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alipewa macho ya kuona, alipewa neema ya kuona, na yeye alipopita kwenye lile shamba aliona kuna hazina ambayo imejificha pale. Katika jamii na katika nchi tunayoishi, katika mazingira ulionayo, kuna hazina nyingi sana, kuna fursa nyingi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo lakini vimejificha. Kuna mambo mengi yamejificha ambayo tunamhitaji Mungu atupe macho ya kuona. Ziko fursa ambazo zinaweza kukufanya ukawa milionea, ziko fursa ambazo zinaweza kukupa kibali. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kwenye ofisi yako na ukapata kibali kikubwa, lakini sasa adui amevificha. Hivyo vitu vimefichwa, haviwezi kuonekana katika hali ya kawaida. Mungu akupe hazina, Mungu akupe macho ya kuona hazina ambazo zimejificha, hazina ambazo zimesitirika, ili uzione, na kupitia wewe kuziona Mungu akakupe kibali na heshima. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya sura 45 ule mstari wa 3, 45 mstari wa 3, maandiko yanasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Mungu ana mali ameficha. Mungu ana hazina amezificha mahali pasiri. Zimefichwa. Kufichwa maana yake nini? Kufichwa maana yake ni kwamba sio kila mtu anaweza kuona. Kufichwa maana yake ni kwamba watu watapita hapo na hawataziona. Umewahi kupita mahali ukaona kuna mtu amefungua biashara, wewe unaweza pita kila siku kwenye ile eneo na huoni kama kuna fursa yoyote ya biashara pale. Alafu ghafla kuna mtu anakuja pale anaanzisha biashara, na hiyo biashara inakuwa ni biashara kubwa, mtu anakuwa bilionea, anakuwa milionea, na wewe ulikuwa unaona hilo eneo na ulikuwa na nafasi ya kulichukua, lakini hukuwa na macho ya kuona kama hapo mahali kuna biashara ambayo ingeweza ikafanyika hapo. Yaani kuna vitu ambavyo vimefichwa. Mungu anaweza akakufunulia macho ya kuona jambo dogo, jambo la kawaida, mahali pa kawaida, lakini Mungu akakupa macho ya kuona vitu ambavyo wengine hawavioni, wengine hawajui na wengine hawaoni, na wewe ukaona hiyo fursa na ukachukua hatua juu ya hiyo fursa na ukawa ni mtu mwingine 2024. Mungu akupe neema, Mungu akupe macho, Mungu akupe macho ya kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. Mungu akupe macho ya kuona mahali ambapo wengine hawaoni, uone umbali ambao wengine wasingeweza kuona huo umbali, na hicho kitakuwa ni sehemu hiyo, itakuwa ni sababu ya wewe kuwa na kibali na kuwa na neema katika maisha yako. Ni nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna fursa zimefichwa. Tuombe maombi haya, mtu wa Mungu, kwamba Mungu, naomba unifungue macho yangu ya rohoni na macho ya mwilini, niweze kuona zile hazina ambazo zimesitirika, zile hazina ambazo zimefichwa, zile fursa zimejificha, vile vitu ambavyo vimejificha wengine hawavioni. Nipe macho, nipe neema ya kuona vitu ambavyo vimesitirika, na Mungu akufunulie na akupe mali. Mwambie Mungu, nipe mali za gizani. Wewe umesema kuna mali umezificha, umesema kuna hazina umezificha. Kwenye Isaya 45 mstari wa 3 kuna mali na hazina umezificha. Mungu, nakuomba unipe neema ya kumiliki na kutawala zile mali ulizoficha, unifunulie, unipe kuziona na kuzimiliki. Lakini pia Mungu akupe macho ili uweze kuona hizo fursa na hizo hazina ambazo zimesitirika. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia neema na macho ya kuona hazina zilizositirika, hazina zilizositirika, hazina zilizojificha. Mungu akupe neema ya kuona kwenye eneo lolote ulilopo. Kuna mambo Mungu anaweza kukufunulia na ukaona vitu ambavyo wengine hawajaviona, na hapo ukawa na kibali na neema ya Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akuinue katika jina la Yesu. Amen.